Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunasonga mbele na episode ya 4 ya Goblin. Basi kama kawaida, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yetu, basi usisahau kulike na pia kusubscribe. Pia usisahau kupitia episode ya kwanza mpaka ya tatu ili tuweze kwenda sawa katika episode hii hapa ya 4. Basi tunasonga mbele pale pale tulipoishia, na leo finally Euntak anafunguka kwamba anaweza kuona upanga. Na mtaalamu anabaki ametoa macho, maana hii ni habari njema na pia ni habari mbaya. Binti anamwambia upanga niliuona tokea siku ya kwanza tumekutana. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Je, mimi sio tena mchumba wa Goblin au? Mr. Kim anasema hakika wewe ndiye, hapa hakuna tena mashaka. Binti anasema kweli eh? Ina maana sasa hivi mimi ni wa thamani kwako, ina maana hauondoki tena eh? Mtaalamu anasema kwa sasa naweza kuondoka kwenda mbali zaidi na wewe. Anasema hivi kwa sababu binti ni hatari kwake. Euntak anauliza kwa nini? Na Mr. Kim anasema ni kwa sababu wewe ni mchumba wa Goblin. Alafu kwa nini hakuniambia mapema kama unauona upanga? Binti anamjibu kwamba mwanzo nilikuwa najaribu kuwa mstaarabu tu, lakini baadaye nikawa naogopa kukuuliza, maana nilihisi una maumivu makali, lakini baadaye nilipogundua wewe ni Goblin nikawa nahofia ukinitongoza itakuwaje kuhusu shule. Je, mimi nitageuka kuwa Goblin au vipi? Na mwisho kabisa nikawa najiuliza kama una maokoto ya kutosha au la. Baada ya kuwaza hayo yote ndio nikaanza kujifanya kama siuoni upanga. Sasa nataka uniambie kazi yangu ni nini kama mchumba wako. Binti anachekelea, lakini hajui jamaa kadata. Anawaza inakuwaje hapa. Anamwambia nisubiri hapa dakika moja anakuja. Sasa mbio mbio mpaka kwa Israeli. Anasema anauona upanga, anauona upanga, kaonyoshana kidole kabisa. Israeli anasema hongera, anatoka nje. Anauona upanga na maana ni mchumba wangu yule. Mimi nakufa mimi. Sasa wewe unalalamika nini? Kwani ulikuwa unamtafuta mchumba wako miaka yote ili iweje? Si ulikuwa unataka kufa wewe? Anasema ni kweli. Sasa shida nini? Amekataa kukuua au? Acha utani basi na wewe. Mimi sitanii. Kwani unajisikiaje? Huzuni au furaha? Mr. Kim anasema yani hata sijielewi. Nusu najisikia furaha, kupumzika kwa amani, lakini nusu naona maisha matamu, nataka niendelee kupumua bana. Israeli anasema basi kama vipi niruhusu nimchukue, maana nilitakiwa kumchukua miaka mingi sana nyuma. Kama nikuruhusu utafanya hivyo? Anasema ndiyo. Asante sana rafiki yangu, leo umeniokoa. Sasa mlango unagongwa. Mr. Kim anasema kifo kinaniita. Israeli anamwambia tena kifo kizuri, maana kinakupigia mpaka hodi. Sasa sikia, jaribu kukumbuka. Ulishawahi kumwambia neno lolote baya? Anapokumbuka mambo aliyomwambia binti, anasema oya, mimi nisha dedi. Nishakubali kifo. Sasa anaporudi nje anamfokea binti, kwa nini usingeendelea kusubiri mpaka umalize shule? Hauna subra eh? Binti anasema nisamee, lakini siwezi kusubiri zaidi. Tokea nigundue mimi ni mchumba Goblin nimekuwa nikikusubiri kwa muda mrefu. Isitoshe aunti yangu kanikimbia na nyumba kauza, kadi ya benki pia kakimbia nayo. Kiufupi sina hata makazi. Kwa hiyo naomba niishi na nyie humu ndani na waahidi sitawasumbua. Maisha yangu yote yamekuwa na taabu mpaka nilipokutana na wewe. Naomba unisaidie. Anasema sasa wewe unataka kuishi hapa, wewe ni mtu unayeishi naye? Binti anasema kama nisipoishi hapa nitakufa njaa huko mtaani. Kwa hiyo ni bora tu nifie humu ndani kuliko kufia huko mtaani. Alafu hata hivyo wewe si upo utanilinda? Sasa Israeli anasema mbona tumekubaliana. Kabla hajamaliza Mr. Kim anamzuia na anamwambia binti ayaingia ndani nikukute sebuleni sawa. Hapo binti ndo anafurahi. Sasa Euntak anapoingia ndani macho yanamtoka. Maisha yake yote hajaiona nyumba kali kama hii. Wakati huo Mr. Kim na Israeli wanakubaliana binti hawezi kuishi humu ndani. Kwa hiyo aende kumpa ongo ili binti akapange. Anapofika sebuleni anamwambia, haya ile milioni 5 ambayo kila siku unaniomba, hii hapa nimekuletea. Binti anasema Jamaa anauliza una maana gani? Binti anasema hii pesa yako kaa nayo. Nilikuwa sijui nilisemalo mwanzo, lakini baada ya kuiona hii nyumba nimebadilisha mawazo. Una maana gani? Binti anasema hii ni nyumba nzuri sana kulea watoto. Kwa hiyo nataka tuzae watoto tuishi kwa furaha, au unasemaje? Mtaalamu anauliza wewe una shida gani? Binti anasema unataka niwe mke wa aina gani? Mama wa nyumbani au mama wa biashara? Lakini wewe usisema mimi sio type yako. Binti anasema ule ulikuwa ni utani tu. Sasa anaanza kumsifia Mr. Kim kuwa ni handsome, ni mtu safi, akizani kwamba jamaa anayasikia mawazo yake. Mr. Kim anamuuliza wewe unafanya nini? Anasema he, kama ulivyosikia mawazo yangu hivyo hivyo. Jamaa sasa mimi nilikudanganya, siwezi kusikia mawazo yako. Anamuuliza sasa ulijuaje kama nimetekwa? Mr. Kim anasema nahisi ni hiyo alama yako ndio ilinishtua. Sasa binti anaanza kulalamika, yaani mimi kila siku nateseka kuficha mawazo yangu, kumbe huyasikii. Nikianza kukuwaza tu naanza kujiimbisha, nikihofia utasikia mawazo yangu, kumbe wewe muongo. Jamaa anasema he, kumbe ulikuwa unaniwaza kiasi hicho. Sasa unashangaa nini? Mimi si mchumba wako. He, hii kazi sana hii. Basi mtaalamu anamuita mzee na anampangia binti chumba guest. Inua anapofika anashangaa, anauliza babu, huyu anafanya nini hapa? Baba yake anasema huyu ndio mjukuu wangu nilikwambia, atakuwa anaishi gorofa ya chini. Kama una shida yoyote ile, huyu ndio mtumishi wako, sawa? Mimi anitume mimi? Ah, wewe mzee unazingua wewe. Mzee anasema nikupokonya kadi ya benki. Kwa majina naitwa Inua na mimi ndio mtumishi wako. Dogo anapenda pesa huyu. Anasema kama kukuletea shida nipe taarifa. Alafu anampa business card. Basi binti kafurahi hatari, yani humu ndani kajaa peke yake. Kila kona anazunguka tu yani. Bonge la chumba sio mchezo. Inua anauliza, babu kwani huyu ni nani? Mzee anasema hutakiwi kujua. Wewe hakikisha anapata kila anachokihitaji. Ni mtu wa muhimu sana kwetu. Wa muhimu kama nini? Kama kadi yako ya benki. Mzee anajua kabisa dogo anapenda hela.
Sasa anakuja kwa Mr. Kim anasema, "Uncle, babu kaleta kasichana. Wewe una shida gani?" Sasa jamaa huku kadata anasema najihisi kuumwa ugonjwa mpya, najisikia furaha, huzuni na kuchanganyikiwa, mixa mixa humo ndani. Nakosa usingizi mimi. Dogo anasema yule mpangaji kakuloga au? Kabla hajamaliza anashangaa mpangaji naye anakuja kunywa dawa. Anamuuliza sasa naona shida gani? Israel anasema na mimi nina dalili kama za Mr. Kim. Nimemlilia mwanamke hata simjui. Machozi yametoka na mtu hata simjui. Yaani hawa ni wagonjwa wamefall in love kwa mara ya kwanza na hawajui. Basi leo Untaki akiwa kazini, Kim Shin anaonekana kwenye TV anasema kwamba kuna ugonjwa umezuka, ugonjwa wa akili. Na dalili ya kwanza ya ugonjwa huu ni mtu kununua vitu vingi bila sababu za msingi. Sasa huku kuna mtu tayari dalili ya kwanza imeshaonekana. Dalili ya pili ni kujiamini kupita kawaida. Nadhani hii nyumba ina wagonjwa wawili tayari. Sasa asubuhi binti akiwa anatoka kwenda shule, anaona dalili za mvua. Anajisemea, huyu ameanza kuwa na huzuni tena. Anasema usiwe hivyo bana, unaumiza hisia zangu. Kama unipendi usiniambie tu kuliko kuleta mvua. Unazuia shughuli za watu bila sababu za msingi. Lakini muda huo anakuja Inua kumchukua mpeleke shule. Na binti anapokataa dogo anasema nisipokupeleka shule nitapokonya kadi yangu ya benki. Binti anasema usijali, mimi siwezi kukusemelea. Anasema shida sio wewe, kuna lembea limekaa kule linaniangalia, litaenda kunisemelea kwa babu. Basi wanapofika shuleni leo kila mtu anashangaa. Wakati huo binti anaona aibu, anamwambia twende nje ya shule ndio nishuke. Lakini dogo anasema nimeambiwa nihakikishe unaingia shuleni salama. Sasa kuna mwanafunzi mmoja anasema huyu si Euntaki huyu. Anasema wewe ni Euntaki? Binti anasema samahani kwa kuchelewa kujitambulisha, naitwa Euntaki. Anasema wewe ndo anko aliniambia nikuchunguze. Vipi anti yako yuko wapi na dhahabu za anko? Lakini binti haelewi, anauliza dhahabu gani? Dogo anasema kama hujui basi. Nitaka tu kujua ni dhahabu gani anko kawapa. Wakati huo sasa anti na wanae si wameenda kuuza dhahabu. Sonala anawauliza, mmetoa wapi dhahabu? Anti anasema maswali ya nini tena na wewe? Wewe nunua kwa mavipi, sema sisi tusepe tukauze kwingine. Jamaa anasema hamna tatizo, nauliza kwa sababu hii mali safi sana hii. Sasa wao wanachekelea, wanajua pesa imeingia. Anaambia subirini kidogo nikachukue vifaa ndani. Sasa vifaa vyenyewe si akaenda kuwaitia polisi. Kituoni huko ni vituko. Una maana gani dhahabu ni ya wizi? Hii dhahabu ni ya ulisi, dada yangu alimwachia mtoto wake. Sasa polisi anamuuliza mtoto wa dada yako anaitwa nani? Anasema anaitwa eti nyie anaitwa nani? Wanamwambia anaitwa dada. Mama anasema acheni ujinga. Polisi anafoka, anasema mnahisi ni sehemu ya utani. Yaani mtoto wa dada yako anaitwa mtoto wa dada. Na nyinyi mnasema anaitwa dada. Hivi mnanitania? Nyie semeni kama mmeiba hii dhahabu. Ante anasema tukwambia mara ngapi ni dhahabu ya ulisi? Kama hutuamini nenda kamuulize wewe mwenyewe. Askari anasema sawa, niambieni anaishi wapi? Ante anasema anaishi. Sasa hawa wote wamerogwa na goblin, hapo walipo ni maboksi matupu. Hawana kumbukumbu yoyote kuhusu binti, yani amewafanya wamsahau kabisa. Hakuna kitu wanakumbuka. Nyie hivi tulikuwa tunaishi wapi? Hivi tulikuwa tunaishi sisi? Tulikuwa tunaishi wapi? Tulikuwa tunaishi wapi? Yaani hawa mimi sina msaada nao, askari ana kazi ya kufanya. Sasa ni siku zimepita nyingi, leo binti anaamua kumuita kwa lazima. Anamuuliza ulikuwa wapi? Kwa nini unaniepuka siku hizi? Jamaa anasema nilikuwa busy. Ulikuwa busy na nini wakati hata kazi huna? Mwanzo ulikuwa unaniepuka kwa sababu siuoni upanga. Sasa hivi unaniepuka kwa sababu unauona upanga. Nakwambia ukinitoroka na puliza mishumaa yote hii. Binti kakusanya mishumaa ya kutosha. Sasa mtaalamu anauliza, umetoa wapi pesa ya kununua mishumaa yote hii? Binti anasema Inua kanipa. Yule mpuuzi yule. Kwa nini usiniruhusu niishi kwenye nyumba yako? Mbona una vyumba vingi viko empty? Nani kakwambia kuna vyumba viko empty? Inua akaniambia, aisee naenda kuua ile mbuzi ile. Binti anasema tokeo umeniepuka sielewi, mara mvua zinanyesha, kama unitaki usiniambie. Moyo wangu nimeshauandaa kwa jibu lolote lile. Jamaa anasema unajiandaa nini? Mimi ndo natakiwa nijiandae, sio wewe. Una maana gani? Anaambia hutakiwi kujua. Tokea nikwambia naweza kuona upanga imekuwa ngumu kuonana. Sikukwambia ili iwe hivi. Unasema unajiandaa, niambie unajiandaa na nini? Tujiandae wote basi. Mr. Kim anasema mimi nina njaa, twende tukale. Wewe una hamna nyama? Binti anasema unabadilisha topic eh? Basi kwa leo nakusamehe, tutaendelea siku nyingine. Basi unatoka out na leo unaenda supermarket kama kawaida, una have some fun na mtaalamu amelewa kweli kweli. Anamwambia nikununulie vitu vyote hivi hapa, mimi naweza kununulia supermarket nzima hii. Jamaa bia mbili tu tayari ameshalewa. Basi baadaye wanaanza kurudi home, wakiwa njiani mtaalamu anasema, wewe ndio mchumba wangu wa kwanza na wa mwisho. Binti anasema labda mimi ni wa kwanza, lakini siwezi kuwa wa mwisho. Maana mtaalamu anaishi miaka mingi. Binti anauliza kwa nini? Anasema ni kwa sababu inatakiwa kuwa hivyo. Anauliza tena, itakuwaje kama nikikataa kuwa mchumba wako? Jamaa anasema huwezi kufanya hivyo kwa sababu unahitaji huu upanga uchomolewe na wewe pekee ndiye mtu unaweza kuchomoa huu upanga. Na siku utakapochomoa basi mimi nita. Anasita kidogo, afu anasema nitakuwa handsome zaidi. Anamdanganya binti kwa sababu anaogopa kumwambia ukweli. Binti anasema kumbe ndio hivyo tu. Lakini najua ukweli halisi wa kwamba akiuchomoa upanga jamaa anakata moto. Sasa kesho yake asubuhi kuna tukio linatokea ambalo sio la kawaida. Maua ya masika yanachanua kiangazi. Kila mtu anashangaa, lakini hii ni kwa sababu Goblin jana alilewa, kwa hiyo ameshindwa kujicontrol. Asubuhi ni wana waka anasema uncle, umefanya kitu gani hiki? Mvua zako za kiangazi watu wanasema ni mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa haya maua utasemaje? Mtaalamu anasema shida sio pombe, ni zile dawa nilizokunywa jana. Yaani alizidisha dozi, kwa hiyo akalewa dawa. Sasa baadaye anaenda hotelini kupata supu kwa ajili ya kutoa hangover, na wanapotoka ndio anakumbuka kilichotokea jana usiku. Anakumbuka alimwambia Yontaki kwamba yeye pekee ndiye anaweza kuchomoa upanga.
Anasema mimi ni goblin mjinga mjinga mjinga. Israeli nitafanyeje? Yaani nimetoa siri kuhusu kuchomoa upanga. Anasema usijali, lakini umeshaishi miaka mingi sana ya kutosha. Hata ukipumzika kwa amani sio mbaya. Ukiendelea kuongea hivyo nitalichoma likofia lako hilo. Sasa Inua anashangaa na watu wengine pia wanashangaa, maana hawamuoni Israeli, si amevaa kofia yake ya kazi. Anaweza kumuona hapa ni goblin peke yake. Anasema mimi mwenyewe simjui, nahisi ni mgonjwa wa akili katoroka hospitali ya Mirembe. Okay, mimi nenda job, tunaona baadaye. Jamaa anamuenjoy hatari. Upande wa pili naye leo anapaka makeup na analalamika, yani mimi ni pisikali kiasi hiki lakini anipigie simu wiki zinakatika tu. Binti haamini, anajua labda jamaa kamkazia, kumbe ni domo zege. Sasa Israeli anakwenda kupiga simu lakini ana wengi hatari. Kila mdada anayemuona anaona ni sura ya Inaa. Mtaalamu anachanganyikiwa na amua kukimbia na simu yenyewe anailisha kuipiga. Kesho yake asubuhi Untaki akiwa shuleni anaiangalia ile business card, anakuja adui yake. Anampokonya ile business card alafu anaanza kumsema. Lakini akiwa anamsema kuna mtu anampa sigara na bila kujielewa anaiweka mdomoni. Mwalimu anaingia anamwambia, "Aha, leo nimekukamata. Kumbe wewe ndio mvuta sigara humu darasani." Binti anashangaa, anasema sio sigara yangu mwalimu, unaona kiberiti hapo? Mwalimu anasema kiberiti? Binti anasema sijasema hivyo, sijasema hivyo. Aelewi nini kinaendelea, kumbe binti leo hayuko peke yake. Mapepo leo amekuja kumsaidia. Baadaye ikiwa anatoka shule, mizimu ina enjoy kweli yani. Yule binti ni mpuzi sana, amezidi kukuonea. Yaani show ya leo hawezi kuisahau maisha yake yote. Binti anataka kuwashukuru lakini anaangalia sijui watu wakaniona mimi chizi, anageuka na ananong'oneza. Anasema jamani asanteni. Lakini ghafla mizimu inashtuka inakimbia, kumbe mtaalamu amekuja. Wanamuogopa hatari, Mr. Kim. Na leo kaja kumchukua mwenyewe na gari. Binti anauliza, wewe si ulisema huwa uendeshi magari? Anasema yeye leo nitaka tu kulingisha gari langu kwa wanafunzi. Mtaalamu anamchukua binti mpaka sehemu fulani, anapaki gari, anaambia subiri. Anapomfungulia mlango wanatokea Ulaya. Yaani mtaalamu kwenda Ulaya ni kitendo cha kufungua mlango tu. Ametokea kule kule Canada, the Maple Country. Binti anafurahi kweli kweli, wanaelekea kupata msosi. Wakiwa wanakula, jamaa anamwambia, na swali kidogo lakini usijisikie vibaya. Anasema unaweza kuniambia mshikio wa upanga unaouona hapa jinsi ulivyo? Binti anasema ina maana uniamini? Jamaa anasema hamna, nakuamini, nataka tu kujua. Mtaki anasema mshikio wa upanga una mchoro wa tiger. Alafu na mimi pia nina swali. Mbona kwenye vitabu vya historia sijaona historia yote kuhusu wewe na huo upanga? Ulijichoma mwenyewe au ulichomwa na mtu? Jamaa anasema aliyenichoma upanga ni mtu ambaye sikuwahi kudhania angeweza kunichoma. Binti anasema kumbe ni historia ya huzuni eh? Basi achana nayo. Kwani una miaka mingapi? Jamaa anasema ana miaka 939. I say. Pole sana, umeishi miaka yote wewe peke yako. Basi baadaye akiwa nje anapiga story, binti anamwambia, naona mpaka sasa hivi bado uniamini amini kama kweli mimi ni mchumba wako eh? Labda nikiuchomoa huo upanga utaniamini, si ndio? Jamaa anakimbia anamwambia, subiri kwanza tuzungumze kidogo. Basi leo wanaenjoy kweli kweli, wanakimbizana huku na kule, mambo ya Wahindi haya. Mtaalamu anafanya miujiza mingi kumfurahisha binti na mambo kama hayo hapo, na ni siku ya furaha sana kwa upande wao. Basi Mtaki anamwambia kuna sehemu nataka kwenda. Anamwachia kitabu asome, afu anaelekea posta. Kuna barua anaiandika, alafu anaituma. Sijui anaituma wapi na kwa nani, lakini tutafahamu mbele ya safari. Basi Mr. Kim akiwa peke yake anawaza vitu vingi sana. Anakumbuka zamani mambo yaliyopita, watu waliowapoteza na leo mtu alimpata. Hii inamchanganya, anashindwa awe na furaha au awe na huzuni. Anashindwa amfuate mpenzi wake aliyekufa kule kifoni au abaki na huyu hapa ambaye amempenda. Binti anaporudi anashangaa barabara inawakawaka, anaenjoy kweli kweli. Ni miujiza ambayo mtaalamu anamfanyia. Lakini mtaalamu kiukweli amechanganyikiwa, haelewi A wala B, hajui afanye nini. Binti anafika anashangaa mbona mtu yuko hivi? Anamuuliza vipi umechukia au? Lakini ukweli ni kwamba jamaa amesha fall in love na amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Maana amempenda mtu ambaye anatakiwa kumuua. Basi episode ya 4 inaishia hapa. Kama umeenjoy usisahau kulike na pia kusubscribe, na pia kuna habari njema, tumefungua page ya Instagram, unaweza kutufollow ili uweze kupata updates za movie zijazo, historia za wasanii na vitu kama hivyo hapo. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.
날이 좋아서.